Yake kuna muda anaumia na kutamani kuendelea kuwa kwenye ndoa, si kwa sababu yake, ila kwa sababu ya watu ambao wako nyuma yake ambao ni sisi familia ya Mzee Kikala. Kwa hiyo ukiwa na dada kama Chiku kwenye familia ni kitu cha kuweza kujivunia sana. Kwa hiyo ingekuwa hata kwenye maisha ya kawaida tunahamisha, siwezi kumchagua Siwa wala Madawa. Hata nikiamshwa usingizini nitaambia tu wao ni kweli nawapenda, ni ndugu zangu, lakini naomba niondoke na Chiku. Yeah.
Haina shaka la
Kwa mfano mtu akikutana na changamoto kama ninazozipitia mimi au kupata mama ambaye kama tuliye naye sisi kwenye familia, cha kwanza kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Hakuna njia nyingine yoyote ya kuweza kupambana na kile ambacho unakutana nacho, kwa sababu mimi ninachokiamini ni kwamba giza na giza haviwezi kupambana.
hawezi kukaa
Ehe, haviwezi kupambana. Kukaa vinaweza vikakaa sehemu moja, lakini haviwezi kupambana ukapatikana mwanga.
kupambana.
Lakini ndio maana unaona usiku unapoingia mwanga ukitokeza tu, ina maana tayari panakuwa asubuhi. Kwa hiyo ushauri wangu mimi ni kuendelea kumtegemea Mwenyezi Mungu na kuomba sana ili kesho yako iwe bora kuliko kuendelea kupambana na matatizo yako we mwenyewe kwa kuamini kwa nguvu zako unaweza ukaweza. Lakini pia katika tafsiri nyingine ambayo ipo, mama ni mama. Hatuwezi kupata mama mwingine. Kwa hiyo kama umepata bahati ya kuwa na mama mchawi, tabaki kuwa mama yako. Cha msingi wewe itabidi umuombee na kumkabidhi kwa Mwenyezi Mungu. Hauwezi kubadilisha kupata mama mwingine. Yeah.
Kuna namna labda unaweza ukamwita mama wa namna ile, ukamkalisha mama, ukamwambia, ukazungumza naye moja mbili tatu kuhusiana na character kama ile ambayo ameicheza mule ndani
Kwamba kwenye jamii sasa amepatikana mama wa namna hii.
kwenye jamii zaidi, mama wa namna hiyo ndio ambaye ni mchawi na vitu kama hivyo.
Sasa
Wewe kama mtoto, kuna hiyo namna ambayo unaweza ukamwita mama ukakaa naye chini ukamwambia tena na hiyo character ama hiyo tabia yake.
Sasa hapo inakuwa changamoto kwa sababu gani? Swala la kumkalisha mtu chini kumwambia ni swala moja, lakini mapokeo ya wewe unamwambia hilo ni swala la pili. Kwa hiyo inawezekana katika hali ya kawaida tu ya ushauri, inategemea na engo ambayo tunakuwa tumekaa. Naona nzi hataki kutoka. Hataki.
Tanzania, East Africa inaona kitu ambacho mnafanya, lakini pia tumetoka na tuzo mbili juzi kutokea kwenye familia ya Kombolela. Iko upande wako huwa ina sound vipi?
Cha kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ukiangalia tamthilia ni nyingi ambazo zinafanyika hapa nchini, lakini kuwa sehemu ya tamthilia bora ambazo zinafanya vizuri kwanza ni bless. Kwa hiyo sisi tunashukuru kwa mashabiki kwa namna ambavyo wanaendelea kutusapoti kila kunapoitwa leo. Tunazidi kushukuru. Kwa hiyo kwangu mimi iko too positive sana kuhusu swala la sisi pia kuweza kuchukua tuzo mbalimbali, sio hizo tu, kwa sababu hapo mwanzo pia zimetangulia tuzo zingine nyingi na bado zitaendelea kuja nyingi kutokana na kitu kizuri ambacho tunakifanya.
Na kuona hivyo tuzo kibao zinakuja Kombolela. Hii pia inawapa tafsiri gani kwa nyie kama waigizaji? Inawapa morali kiasi gani kuzidi kukaza, ama inawapa fundisho gani nyie kama watu ambao mnafanya kazi ambazo zinapata tuzo na vitu kama hivyo?
Tuzo ni zawadi, na mtu yoyote ambaye anakuwa ni sehemu ya watu waliozawadiwa hiyo zawadi ni kitu kizuri na kitu bora, kwa sababu inatuonyesha kwamba kile tunachokifanya kinaifikia jamii na watu wanakiona, kwa sababu tafsiri ya tuzo ni watu wanakuzawadia kitu ambacho wewe unastahili kwa muda huo. Kwa hiyo sisi kwetu inatuongezea nguvu kubwa sana kuendelea kupambana na kufanya vizuri. Yeah.
Haina shaka. Na kitu gani ambacho wewe unakipenda zaidi kwenye nyumba ya Mzee Kikala?
Hamna kitu kizuri kama mpangilio wa matukio ambayo yapo katika nyumba ya Mzee Kikala. Hicho ni kitu ambacho kinanivutia sana kutoka kwa mwandishi wa tamthilia hii ya Kombolela. Yes, namna mpangilio wa visa, matukio yanavyozidi kukua na kuendelea siku hadi siku, ambapo wewe unawaza kwamba Kombolela imefika hapa tunaenda wapi, ndipo ambapo visa vingine vinazaliwa na kukuonyesha kwamba bado tuna dunia nyingine ya kuweza kuelezea. Yes, Uswahili katika tamthilia ya Kombolela.
Okay, hiyo ni kwa producer lakini pia na mwandishi.
Yes.
Kwa vile ambavyo nyie mnacheza mnaelewa vizuri kwenye filamu ya Kombolela, kitu gani ambacho kinakuvutia zaidi kwenye filamu ukiwa unacheza?
Mimi nadhani ni uhusika wangu. Uhusika wangu unanivutia sana kwa sababu ni mtu ambaye kijana unaweza kusema mwenye akili, lakini zipo ups and down nyingi, watazamaji waendelee kuzifuatilia kwa sababu unaweza kuwa kijana mwenye akili lakini unaweza ukafanya kosa moja ambalo likakugharimu.
Kijana mwenye akili.
Na siku zote hata kwenye maisha yetu ya kawaida unaweza kuwa kijana mwema na mtakatifu mzuri tu, lakini ukaja ukafanya mistake moja ambayo inaweza ikakugharimu maisha yako yote. Kwa hiyo namna ninavyozidi kuicheza character ya Hamadi ni kwamba nazidi kuvutiwa na uhusika ambao ninao, kwa sababu mara nyingi Maisha ambayo tunayaigiza katika tamthilia au katika filamu mbalimbali, hata kama ukiachilia Kombolela, ni maisha ambayo yanarelate na maisha yetu ya kawaida. Kwa hiyo hakuna kitu kizuri kama kuigiza maisha ambayo unayaona katika jamii zinazotuzunguka. Yapo maisha mengine ambayo tunaigiza ambayo sio utamaduni wetu, ni utamaduni wa watu wengine ambao tunakuwa tunaishi hatujui. Yaani tunakuwa mwandishi ndo anajua kwa sababu amefanya research katika kuandika, lakini sisi tunaoigiza tumevalishwa kinyago. Lakini sasa unajisikiaje kuigiza maisha ambayo utayaona kwa mjomba wako, kwa jirani yako? Nadhani ni kitu ambacho kinakuwa kikubwa kwa sababu unakuwa una experience kubwa ya kile unachokifanya. Kwa hiyo mimi na enjoy sana uhusika wangu wa Hamadi kwenye tamthilia.
Safi. Nimeona pia bajaji imeondoka bwana.
Yeah.
Bajaji imeondoka sasa. Wewe pia ni mtu ambaye kwenye uhusika wako ni mtu ambaye of course umekuwa ni tegemeo kwa familia, umekuwa ukijituma na vitu kama hivyo kuhakikisha kwamba mzee anahudumiwa na vitu kama hivyo. Sasa bajaji imeondoka. Kuna namna, kuna ugumu fulani ambao unawaza itakuwaje na vitu kama hivyo. Nini hatima ya familia yako baada ya wewe kupoteza kitu ambacho ulikuwa unaingizia kipato kwenye familia, at least unasaidia kidogo?
Nikikurudisha nyuma kidogo, mimi changamoto sijaanza kuzipata leo.
Sawa.
Mimi kwenye familia niliwahi kuwa naendesha malori makubwa kama unakumbuka kwenye season 1.
Yeah.
Nilipata ajali, mwenye lori akanifukuza na nikarudi kuishi nyumbani na kuanza upya. Nikapata kilikuu. Baadaye sasa ndo nimekuja kwenye haya maisha ya kurudi na mzee huku baada ya mama kufariki. Hali tena ikawa mbaya, mwanamke wangu amenikimbia na nini. Kwa hiyo na imani kwa kudra za Mwenyezi Mungu nitapata tobo tu lingine la kuweza kutobokea, kwa sababu mimi nimenyang'anywa bajaji, narudi nyumbani kibubu changu wameiba.
Una imani?
Kwa hiyo nadhani unaona purukushani, lakini ni ups and down ambazo zipo tu kwenye maisha ya kawaida ambayo tunayo sisi.
Kiuhalisia ups and down kama hizo ni rahisi kiasi gani kuzi overcome ama ni ngumu kiasi gani kuzishinda?
Sio rahisi na wala sio ngumu. Unajua shida ya binadamu tulicho nacho ni matarajio ambayo tunayokuwa nayo, na mara nyingi matarajio ndo huwa yanavunja kile ambacho sisi tunacho. Kwa hiyo kikubwa nadhani ni namna ambavyo wewe unaruhusu moyo wako kuweza kupokea matatizo. Na hapa tunazungumzia sana kwenye swala la imani sasa, kwamba kama wewe ni mtu wa dini, ina maana utajua kwamba hapa ninapopitishwa lazima kuna mlango mwingine wa kufanyaje, wa kutokea. Na kama sio mtu wa dini ndo itakuwa ngumu sana, kwa sababu utaona kama Mwenyezi Mungu amekuacha.
Okay.
Yeah.
Changamoto ambazo umekuwa ukipitia mpaka sasa na mama anayecheza aliyekuwa
Yes.
kwenye jamii, unahisi watu wanaopitia wapo kazi leo, kesho anatoka, anaoa leo, ambao unakuta vile vile kwenye familia kuna mama au kuna baba.
Okay. Swali zuri sana. Changamoto ambazo nimetoka kusema kwamba hiki tunachokiigiza kwenye filamu ya Kombolela au tamthilia ya Kombolela yanarelate na maisha ya watu ambayo yapo. Kwa hiyo mimi ushauri wangu,
Labda legacy yako wewe ni nini? Unataka uache nini hapa watu wakisikia jina lako, kitu cha kwanza ambacho kinawajia kichwani kwao ni nini kupitia hicho ambacho unakifanya?
natamani kupitia sanaa ifike hatua mtu akilisikia jina John Elisha na majina mengine ambayo yote nitayapata kwenye sanaa, awe na uwezo kama ni mzazi au mlezi, amwambie mtoto wake, natamani siku moja uwe kama huyu bwana. Itakuwa ni kitu cha faraja sana, kwa sababu tunaona inawezekana, sio kwa ubaya, lakini sidhani kama kuna mzazi anatamani au anamwambia mtoto wake kwamba mimi natamani wewe uwe mwigizaji kama fulani. Wengi sana wanakimbilia, tunataka uwe daktari, nataka uwe mwalimu, nataka uwe. Kwa hiyo kiu yangu mimi kupitia hii sanaa natamani tuiheshimishe, na kuheshimishwa kwa sanaa kunaanzia kwetu wasanii, target zetu, namna tunavyowaza, namna tunavyowapia katika jamii. Yoyote tunachokifanya tuamini kwamba hatufanyi kwa sababu tu ni wasanii, tufanye kwa sababu sisi ni watu pia tunaotoka katika jamii ambayo ina utaratibu, ina misingi. Kupitia hicho na malengo tuliyojiwekea, ipo siku moja Watanzania watasimama na kusema kwamba jamani, mimi mwenyewe nataka mwanangu awe kama yule Hamadi Kikala, mimi nataka mwanangu awe kama yule John Elisha, na majina mengine yote ambayo nitakuwa nimeyapata kwa muda huu. Lakini kikubwa zaidi ni kuiwakilisha nchi yangu kimataifa na kwenda mbali zaidi kupeperusha bendera ya Tanzania. Hicho ndicho ambacho mimi nakiwaza na ninawish na nina imani kupitia nguvu za Mwenyezi Mungu inshallah nitafika. Yeah.
Haina shaka wasanii watatu ambao unaweza ukawapa maua yao sasa hivi live.
Salma Ahmed Gabo atabaki kuwa mtu noma, yani nikisema noma nadhani unanielewa. No matter the situation, no matter current sijui hii ya muda, mtu mbadi sana.
Ana kauli yake moja alikuwa anapenda kuniambia sana kwamba bana Gamba, iweka hata nyumba hatuliwi. Kwangu mimi ni mwigizaji bora kwa muda wote ambao namtazama. Lakini katika kizazi hichi ambacho cha kwetu ambacho tunacho, Mbeya Boy Salito Mwakalindile, hatua, juhudi, namna anavyoonyesha kwamba naweza nikatoka sehemu moja nikaenda sehemu nyingine. Ya, haijalishi kwamba mimi nataka kuwa kama wao, hapana, ila naheshimu hatua ambazo wao wamezifanya, kwa sababu mimi nina ndoto zangu.
Wanazipiga.
Mimi nina kauli moja, sishindani na mtu, mimi nashindana na mimi, yani mimi aliyekuwa Mwanza, mimi aliyeko Dar, mimi wa jana juzi na mimi wa kesho. Kwa hiyo kwangu huwa nasemaga filamu itambe tu, alafu wakati wa Mungu ndo wakati sahihi.
Bado mmoja.
Yeah. Moja, okay, tumpendelee wa kike mmoja ambaye anafanya vizuri, Legend Mr.
Okay.
Yeah.
Yeah.
One of the best best top, yani unasema ile top top actress. Yani yeye yuko pale, hata namna unavyokuwa unacheza naye kuna namna unaenjoy, yani kama unavyocheza mpira wa miguu unaona watu wanapopigana pasi. Yeah. Kwangu mimi ni mwigizaji bora wa sasa ambaye yuko top, haijalishi kama ni legend, kwa sababu anakimbiza paka vizazi ambavyo sisi tunaviona kwa sasa ambavyo tuko navyo.
La mwisho noma sana. Umezungumza pia, nimekusikiliza unasema ni producer pia. Producer wapi watatu au ni wasanii? Twende kwa producers.
Producers. Sasa kwa producers utanigombanisha kwa sababu producers wapo wengi na wanafanya vizuri. Kwa hiyo kutaja producers ni kwa sababu labda nimefanya nao kazi na hivi. Kwa hiyo kwa producers no comment, wote wanafanya vizuri, na mimi pia natamani kufanya kazi na producers wote ambao wako kwenye industry ya Bongo na walioko nje ya industry.
No comment.
Yeah.
La mwisho kabisa la kuzungumza na mashabiki wako.
Tuendelee kumsupport Amadi Kikala, tuendelee kumsupport John Elisha popote ambapo unaniona, amini kwamba nafanya vizuri na sina kazi mbovu. Kwa hiyo tuwe pamoja na mnishike mkono popote unapoona kwamba hii ni kazi ya John yupo ndani, amini kwamba hiyo itakuwa kazi nzuri, na wao wanisupport kijana wao, ili siku moja niweze kuipeperusha bendera ya Tanzania vizuri nje na ndani ya kimataifa.
Asante sana.
Shukrani sana.